Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Sativa akiwa ni mwanaharakati kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwa anachapisha machapisho mbalimbali katika mtandao wa Twitter kuhusiana na haki na uhuru wa watu nchini Tanzania. Sativa pia ameweza kuchapisha chapisho hivi karibuni kuhusiana na mwenyekiti wa BAVICHA mkoani Mwanza baada ya kutekwa. Katibu wa BAVICHA mkoani Mwanza baada ya kutekwa. So kumekuwa na maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Twitter. Nataka nikusomee kile ambacho Sativa ameandika katika mtandao wa Twitter. Sativa alianza kuandika hivi: Tanzania hakuna watu wasiojulikana. Mimi nalisema hili kila siku. Hawa waliomteka katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza ni jeshi la polisi. Naongea kama mhanga wa tukio ya utekaji unaoendelea nchini. Mimi nilitekwa na jeshi la polisi chini ya maagizo ya ZSO Faustine Mafwele. Huyu katibu wa BAVICHA nina 100% waliomteka ni jeshi la polisi. Tupaze sauti na tuelekeze jeshi la polisi, tuwaambie wamwache kiongozi wetu. Kwa nini hawa wasiojulikana kila siku wanafanya maovu kwa watu wa Chadema? Watu wa CCM ni watakatifu sana chini ya jua. Huyu ni kijana mdogo sana, kama analokosa zipo mahakama, mpelekeni huko akapate hukumu ya makosa yake. Kinyume na hapo, mnataka muendeshe nchi kidikteta, mnataka mtakuwa hamna tofauti na wakoloni weusi. Hii ni nchi inayoongozwa kwa utawala wa sheria na sio kwa mapenzi ya watu fulani. Tunalipinga hili leo, kesho na hata milele, mpaka mmalize kutuua wote. Hayo ni maneno ambayo Sativa ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter kutokana na maoni yake binafsi kwamba katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza ameweza kushikiliwa na jeshi la polisi. Ni taarifa ambazo kwa mujibu wa Sativa anasema kwa imani yake inavyomtuma, kwa sababu yeye alivyotekwa moja kwa moja amesema jeshi la polisi liliweza kuhusika katika kumfanya hivyo. So ameeleza kutokana na experience, ameweza kuzungumza kutokana na uzoefu wake binafsi. Hayo ni maoni yake binafsi Sativa. Nataka nipite katika sehemu ya comment section kama tunavyopita kila siku, kama ilivyo ada yetu. Wa kwanza anaitwa Manga anasema mambo ya kutekana ni mambo ya kijinga mno. 27 Naka anasema aisee, utekaji ili uishe tuache kuliamini neno sisi ni polisi, ikiwezekana pambana wakuulize walipokukuta au waue, bora wewe upate kesi ya kuua polisi kuliko kupelekwa kusikojulikana. Elias anasema nimeona mke wangu yuko nje ya mada kidogo. Mwingine anasema Kuto anasema huyu dogo ni mtu pisi sana, nimemwacha shule Misasi sekondari, hana makuu na mtu kabisa kwa kweli, wamwache akiwa hai. Ludovic anasema mbona wameanza mapema hivi wakati bado mambo hayajachanganya kabisa. Wakon anasema njoo barabarani umelegeza. Kutokana siwezi kusoma. Salum anasema ndugu yangu huyo ni classmate mpambanaji kabisa, leo ametekwa, inaniuma sana. Malkevi anasema Sativa kulalamika kila siku, kulalamika, kukemea hawa matakyun hayataisha. Kasiana anasema tunawasikiliza vipi au nyie mmekwama kama alivyokwama Mbowe? Hey. Elia anasema siku ambayo watoto wenu au familia yenu watakapoathirika na haya mambo, nafikiri sasa tutahitaji kuhamasisha juu ya kuchukua hatua kali dhidi ya majeshi yanayohusika.
Hayo ni maneno ambayo Sativa ameweza kuandika kupitia mtandao wa Twitter, lakini pia ni maoni pia ya watu ambayo ameweza kutoka katika mtandao wa Twitter. Na mimi ni D wa KOTV, karibu katika ulimwengu wa siasa. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe na turn on notification. Pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.